Billion shillings to the health sector in this financial year to invest more in health infrastructure and make it accessible to all. Now, Governor Gideon Mung'aro said the health docket was being given priority in his administration so as to enable locals to access healthcare up to the grassroots level. Already, the governor said in the past 2 weeks he has unveiled health projects in Mtwapa, Marafa and Malindi, which have costed his administration over 3.344 million shillings in the past 11 months.
Tunataka madaktari wetu mwapeleke train nje wakapate ujuzi zaidi, ndio wakija hapa health, sababu si vizuri leo hii gavana tunatumia pesa nyingi kuboresha mahospitali, kuboresha health sector, madaktari wetu bado miaka miwili miaka mitatu wako tu Kilifi. Pelekeni daktari nje wakasome, warudi watuletee ujuzi hapa.
Kazi yetu leo sisi kama Aga Khan Health Services ilikuwa kidogo sana leo ya kufanya donation ya mobile clinic. Umeona bwana governor akizindua hiyo. It's worth 20 million Kenya shillings na itakuwa inaenda mashinani pale kusaidia wananchi kupata chanjo na kazi zingine zinazohusiana na health.
Tunajaribu kutafuta vifaa maalum. Tuko tayari, tumeanza kushirikiana na mashirika mengine kupata vifaa viwili ya hapa Malindi na Kilifi hospitali za mambo ya diabetes. Tunataka tuanze kuacha mambo ya kukata miguu katika Kilifi County. Hiyo kifaa kipya kitaweza kuchoma kidonda cha mgonjwa wa sukari.